Unaweza kujionea kuwa soko ni kitovu cha shughuli za ujasiriamali hapa Bulengo. Mabanda ya rangi yanadhihirisha hilo kwa kuonesha bidhaa mbalimbali kuanzia mboga mboga hadi nguo na viatu. Wakimbizi wamebadilisha eneo hili kuwa mahali pa kufanyika biashara. Tulikutana na Halima Furaha ambaye alichagua kufanya biashara ya kabichi.
Hizi shu zinanisaidia kumalisho mabaya ya watoto juu watoto wangu wasigonjwe kama unawapatia malisho mabaya unakuta watoto wanagonjwa kwa akili. Lakini hapa tunapata chakula, chakula inakuwa ya kidogo, pato yenye tunjepata iko njo yenye tuko tunapata kwa watoto tano. Na mimi natafuta kazi ya kukata shu juu nione kama watoto wangu watakula na kutafuta madawa. Sasa unabeba na mtoto kudawa nakosa dawa, unaingia nyuma ya kazi uone kama mtoto atapona.
Sasa tumkutane Francois, mkimbizi ambaye amechagua kuuza nguo.
Nilianza juu ya kutafutisha mumamwezi ya ine kwa naenda jikopesha Goma, tunabeba makuta ya kulipa. Njo biashara tuko naendelesha, lakini habako nauza. Ewane msaada hatuipate tena. Oro humu batu bako nateseka sana. Makuta yetu tunapata hapa ni ya kusaidia familia na kusaidia majirani we hawajiwezi.
Kamata.